Tuliweka, my friend, convoy.
Convoy.
Convoy ilitoka mahali panaitwa Sinendet, Kitale.
Sinendet.
Magari imefuatana.
Imetoka hiyo ni wasanii.
Daddy Owen alikuwa na Mercedes.
Niko Churchill.
Mabeste ni wengi.
Meshte ni wengi.
Mademu anakusumbua.
Mademu ananisumbua. Unaona tu hii sura yangu personal. So unajua my face, it's always, it has been personal.
Welcome to my YouTube channel. I really appreciate for your support, and my prayer is that please subscribe, like, comment and share, and God will bless you so much. Naomba tu subscribe, ulike, ucomment na ukaweza kushare na mabeste zako, your family friends, your colleagues, your fellow students, kila mtu maze. Ukishare tu na usubscribe, nitashukuru sana. God bless you. Mchungaji. Karibu sana.
Nilikuwa nauliza umanye ndebyenje ndiko ichwisi khuranga khung'wa satsia.
Karibu. Oh, khola introduction.
Umejua, tunafaa kukunywa ndio ule mtu ametengeneza aone tunakunywa.
Mulika tu.
So this is introduction.
Tuna
Wale wako nyumbani, wasungu wanasema cheers.
Cheers.
Waswahili wanasema kaa hapo.
Cheers. Kaa hapo. Ati ukae hapo. Kwa hivyo
Atazame Life Garage.
Life Garage. Kwa hivyo kwa kwenye akuchui
Wenye wanijui mimi najulikana kama Josephat Muchesia Mutsotso.
Ochesinja wina, yes?
Mutsotso.
Umutsotso Ochesinja wina. Jina yako ati ni?
Josephat, hii ni ile jina itatokezea ukinitumia pesa.
Oh, venye utanitumia 5K hapo. Sawa. Sawa.
Josephat Muchesia Mutsotso. Na mimi I'm proud to be a Luhya. Na pia si regret kwa nini nilikutana na Yesu. I'm very proud.
Kristo ni Bwana. Yeah, hallelujah.
Na hakuna hata siku moja nita regret. Haki Yesu ni mtamu. Have you ever tasted something?
Sing.
Umeikula hii vitu ya tumbo inaitwa aje? Ile inakuwa soft.
Matumbo.
Hii singine.
Oh, nini? Imondo, maini.
Maini.
Liver.
Umeikula maini na mchele
Maini ya ng'ombe ama ya kuku?
Ya ng'ombe.
Oh, ya ng'ombe.
Yesu ni mtamu kuliko sasa maini.
Ay, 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 ay. Kuliko Ati kuliko kuku.
Come and try Jesus. Hey!
Ay, ay, ay.
Yesu ako mbele ya kuku.
Ay, ay, ay.
Wamenya tumbukiza, unajua tumbukiza? Yesu ako hapo mbele.
Ay.
Ndio.
Na kuna hali kwa wimbo ulikuwa unaimbanga Churchill, watu wanakukumbukia yako na kakana, watu wajue uko hapo.
Kalikuwa kanaenda hivi. E Papa unijaze roho niweze kumushinda shetani.
Waye. Toto Papa unijaze roho niweze kumushinda shetani.
E Papa unijaze roho niweze kumushinda shetani.
Pause. And ladies and gentlemen, put your hands together as I bring you the one and only Doctor, Pastor, Reverend Timothy Kitui.
Amen. Wose hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Mimi naitwa Pastor Timothy Kitui, nimeokoka, nimeoa, nina mke mmoja wa kike. Na Bwana ametujalia watoto watatu.
Ati umesema?
Wewe ukiintroduce mchungaji ulisema vile aliperformia president. Mbona hukutaja yangu ya kuimbia president?
Sawa. Si, we.
Juice.
Sorry.
Hii ni ya kukukumbusha next time.
Umesongesha karibu na oh, umepelemesha na nani ameteremsha mingi kuliko wengine.
So nashukuru sana kukuja hii show. Na ninapenda sana kwamba Mungu amekuwa mwaminifu kutuhifadhi, kutuwezesha kukutana tena kwa hii Life Garage. Hapa tumekuja, wengine tuko na nati zimefunguka funguka, ni kama huko wanakazia. Na wale ambao ni kama tuko na changamoto kidogo, hapa ndio tunapona.
Yes.
Au sio?
Karibuni sana. Kwa hivyo nataka leo tunataka tuzungumzie beautiful mistakes, kwa sababu unapata kwamba this young generation ya parenting yao iko chini kiasi kidogo. Kwa sababu mzazi ako pale kuna pesa, anaachia mtoto nani? House help, mwalimu wa Sunday school, mwalimu wa shule. Alafu unapata ikiwa young people, watu wakiingia teenagehood, wakianza kutambua vipawa zao nini nini, unapata then from there wanakuja internet inawafunza na ulimwengu. So because nyinyi mmeshatangulia, mmeenda pale mbele, msha test mikono ya rais, mshaunda pesa, hata nimeona magari zenu zimepark pale chini, yani mko kule mbele. Nataka tuambie wale watu huko home. Kuna tu vitu tulipitia, lakini sasa tutaki warudie. Kwa hivyo nataka tutakuwa tunaanza kidogo kidogo tu, tunakuja tunaenda tunaenda tukiendelea. Sawa.
Okay.
So tutaanza na mchungaji. Mchungaji, unajua Ulipokuwa unaniambia story yako, nataka tukaweze ni ya mabeste.
Ndio.
Maybe unaweza gusia tu hii Churchill venye uliingia mabeste waliongezeka ama ilikuwaje ndio ukakuwa na mabeste ama ilikuwaje?
Of course, ukiwa kwa TV na ukiwa mahali kama pale kwa Churchill marafiki huongezeka. Na pia pesa iko, and then sasa pesa unaitumia tu ufikiri kesho. Ufikiri kesho, unafikiria tu saa hiyo. Marafiki waliongezeka wengi sana, ambapo saa hii hao wengi hawayuko. Naweza hesabu maybe nilibaki na kama 7, 7 and a half.
Oh. I have ni.
7 and a half namaanisha mtoto. Kuna mtoto my friend anaitwa Kerian.
Oh.
Kerang.
Kerang.
Huyo ndio sasa amekuwa wa saba na nusu.
Na nusu. Yesu ni Bwana.
Nimeongezea rafiki.
Kabla ukuwe celeb, mabesti walikuwanga wagani? Walikuwa wengi ama walikuwa wachache?
Kabla ni as in kabla Yesu aninue.
Ya. Kabla Yesu akuinue.
Because nobola celeb.
Yesu ni celeb original.
Nobola celeb resa Yesu ikulu wanje.
Oh, Yesu amkuluo.
Yeye ndio original.
Yesu ne celeb weru.
Oh, Yesu ndio celebrity.
Khwenza ko Yesu. Yesu ndio our celebrity.
Yesu ndio. Okay.
So tunamwangalia. So ukisema marafiki wangu kabla niinuliwe na kabla nibarikiwe, mimi marafiki wangu walikuwa wachache sana. Wengi walikuwa chokora. Wengi walikuwa chokora.
Ulikuwa chokora muda gani?
4 years.
4 years.
Yes.
So hapo ni kuvuta gamu na kuvuta pumzi.
Lakini nashukuru Mungu sikuwahi vuta gamu.
Ulivuta tu pumzi.
Hii uchokora yangu I think ilikuwa ya unajua vile wanaweza sema pushed to be a chokora.
Oh, ulisukumwa.
Pushed. No, sina mtu, maisha.
Maisha ilikusukuma.
Pushed to be a chokora. Sikupenda. Lakini Mungu ni mwema. God is so faithful.
So ukaingia Churchill, mabest ndio hao.
Nikaingia Churchill, mabeshte ndi hawa, pesa ikakua. I think kwa Churchill ndio mara ya kwanza wakati niliingia Churchill, I think ndio nilishika kama shilingi, unajua sikuwahi nimeshika pesa mingi.
Ulishika ngapi?
Nikiwa Churchill 2013 2014 ndio niliwahi shika shilingi 800,000 yangu tu. 800,000.
800,000 ukiwa Churchill. Churchill alikulipa 800,000.
Churchill hakuwa ananilipa, Churchill alinipea platform. Pesa ilikuwa inatoka kwa watu. Unajua Churchill alituambia tu kweli. Yeye hana pesa, lakini pesa iko kwa watu. So akatupea platform na hapo ndio I think nilitengenezanga 800 yangu. 20 yes, 2013 2014.
800,000. Sasa ulichimba choo kwa muda gani kwanza?
Correction, ilikuwa makaburi.
Correct. Makaburi. Ulikuwa unachimba makaburi?
Haikuwa choo. Ilikuwa makaburi. Nilikuwa professional undertaker. Nilikuwa nachimba makaburi. Yaani kwa maneno mengine ilikuwa mtu akienda kuwa na baba, mimi ninapata biashara.
Na si Baba Raila huyu, yani amekufa.
Ukienda nyumbani. Yaani kwa maneno mengine tukiwa hapa hivi ninaona na hao watu wa kamera wako kama wanne, ningekuwa labda nasema na Mungu hawa ukiwachukua mmoja kila weekend kama naweza kuwa na kazi kidogo.
Lakini ya huyu ingekuwa pana.
Haujaona msilimu mwingine anaitwa Anto? Kuna mwingine ni msilimu.
Hao ndio wazuri. Sasa unajua bei ya kaburi ni ile ile.
Wazuri.
Akuwe mnono, akuwe mwembamba, bei ni ile ile.
Oh, ile.
Uchimbe kwa mawe ama uchimbe kwa mchangarawe, bei ni.
Na ukishachimba kwa mawe urudingi hapo hapo.
Ukianza kuchimba kaburi mpaka umalize, hawahamishi.
Wow.
Na hiyo nilichimba siku zangu za high school, sababu unajua mimi nilizaliwa kwa hali ambayo wazazi walikuwa wanajiweza, alafu tena hiyo uwezo ikaisha. Sasa wakawa tena hawajiwezi kidogo. Nikaanza kujitegemea nikiwa ningali mtoto mdogo. Ndugu zangu wakawa wananitegemea. Nilivaa kiatu cha kwanza nikienda form 1. Otherwise huko chini tulikuwa tumeliwa na tekenya, kila kidole imejitegemea. Unajua unaishi kila kidole iko independent. Yaani hazina uhusiano, zililazimishwa kujuana na kiatu
Independent candidate.
Bas.
nikienda form 1. Ndio sasa nazoea kiatu, hata nikiuza size ya kiatu nikiwa naenda form 1 nikasema ni size gani, nikasema labda inakuanga sawa na ya kiuno, nikasema labda 32, labda 32 hapo.
Size 32.
So hivyo nilijikuta hapo kwa hali ya kulazimika.
Maisha ilikusukuma.
Maisha ilinisukuma hapo, na ni sababu watu kuna mtu alifiwa na huyo ambaye alikuwa amefiwa walikuwa wanaishi Nairobi. Unajua nyinyi watu wa Nairobi hamkujangi nyumbani. So hamna uhusiano na watu wa nyumbani.
Wakina mchungaji.
So tunasema kama wewe ni mtu ambaye nyumbani hauna uhusiano, ujichimbie kaburi.
Bas.
Sasa mimi nikauliza mwenye atachimba atapata kitu. Akasema inaweza kuwepo. So hapo ndo niliingia hiyo biashara, nikakuwa undertaker. Na maisha yakanisukuma hapo, sababu mimi nilisoma na Bunga Salvation Army Harambee Secondary School.
Eh? Ati?
Ukisahau hiyo kumbuka school. Hiyo ni shule ambayo ilikuwa ya kujitegemea, maisha na mambo mengi. Lakini Maisha yangu jumla, hata kuja mpaka Nairobi, nimekuja tu pia nikawa chokora kidogo, lakini graduate. Graduate chokora. Uko na degree lakini uko hapo ambassador.
Ulikuwa shule gani? Campus.
Campus. Sasa nilisoma nikamaliza, nikaenda Egerton semester moja, ndugu zangu wakawa wanakufa njaa. Sababu sasa breadwinner ameenda shule.
Undertaker.
Nikawacha nikarudi nyumbani. So mwishowe nikaenda Masinde Muliro University of Science and Technology. Huko maisha ilikuwa ngumu zaidi. Huko nilikuwa mpaka nilikuwa nalala kwa, nilifika mahali pa kulala kwa culvert. Na unajua ukilala kwa culvert, unajua ukilala njaa ndoto zako zote zinakuanga za chakula. So mimi nilikuwa naota soda imekuja mingi. Yaani nakunywa soda lakini ni kama iko ndani sawdust. Yaani nasikia inanigwaruza, soda ni mingi sana. Mpaka hiyo soda inaanza kunisuffocate. Nilipoamka nikapata ni mvua ilikuwa imenyesha, ni maji ilikuwa imenikuta huko.
Ni maji unakunywa.
Maji ilikuwa imenikuta huko chini. But Mungu amekuwa mwaminifu, nimekuja sasa kujulikana kimziki baada ya kuimba 14 years. 14 years mimi nilianza kuimba, mimi nilikuwa mwimbaji wa zile siku za compact ya kuzungusha na biro hivi kuokoa makaa. Nilianza kuimba hizo siku. Lakini hakuna siku uza. Na by the way, kama uko hapo ndugu, Bwana asifiwe. Kama uko hapo na ulikopa compact, naomba leo niko hapo.
Amen. Lipa.
So but
Ngoja kwanza. Sasa hapo kabla, unajua nataka watu waone jina yako vizuri juu unajua watu hawajaona. Sasa wataona. Sasa nataka tukuje kwa mistake. Sababu hiyo ndio tunataka tuzungumzie. So hiyo ni ka intro umepeana. So tu pause. Turudi kwa mchungaji. Mchungaji. Sasa uko Churchill.
Yes.
So uko Churchill.
Niko Churchill.
Mabeste ni wengi.
Meshte ni wengi.
Mademu wanakusumbua.
Mademu ananisumbua. Unaona tu hii sura yangu personal. So unajua my face, it's always, it has been personal, independent face.
independent.
Independent kama vidole za mchungaji hapo.
Yes. Yeah, mi nakuanga na sura personal. So, and I bless God for my personal face. So nilikuwa na watu wengi, wanadada walikuwa wengi. Na wale walikuwa nataka hata niwalete kwa nyumba, lakini sasa na mimi nilikuwa
Waone penye unaishi.
Nyumba yenyewe.
waone kwenye naishi. Lakini sasa sikuwa najielewa hiyo wakati. So pesa ilikuwa kutumia, shida ilikuwa ni wapi tunaenda. So nilikuwa na pesa ndio hata nikanunua gari. Nilinuanga Fielder.
Filter.
Fielder KBN.
Ukakuwa hapo kwa field.
Yeah.
Ukakuwa kwa field, kwa field.
Fielder ni gari.
Ndio nasema kwa hiyo field akakuwa field sasa.
Sasa kaingia naye kwa field sasa.
Ikakuwa field.
Sasa ukiingia kwa field, sasa mabest wakakuwa hapo.
Beshte wakakuwa sasa kila saa tu ni kuingia kwa gari na kuenda, lakini Mungu alinisaidia, mimi sikuwa na kunywanga. Nilikuwa na kunywanga tu chai, soda.
Na juice. Hebu onja kunywa venye ulikuwa unakunywanga juice sasa.
Nilikuwa na kunywanga tu juice na supu.
Kunywa.
Na hii tulipewa same time kweli.
No, kuna vikombe zimepasuka. No, director, utapatilisha hii class. Kuna class Devi, utaangalia hii class.
Haya.
So, mistake, beautiful mistake ambayo nilifanya na maybe saa hii ikiwezekana sitawahi rudia. Ni sijui kama ni Mungu alinipea hii roho ya kukua, as in, nikiona unateseka mimi naweza toa hata nguo nikupee.
Kusaidia.
Mimi nibaki hivyo, sioni uchi yangu.
Kusaidia sana.
Nasaidia sana.
Muluya balanganga wanawaita aje? Kuna vile ahonya.
Ahonya.
So mimi nilikuwa hiyo. So ahonya na hiyo roho yangu mzuri.
800,000.
800,000 nikienda kuangalia ile kitu nilifanya tu, nilijenga nyumba ya room mbili kwa 800,000 nalomba khumutsa inzu tsirumu ya mabati.
Ushago. Tsibiri.
Na hiyo ni pressure ya wazazi.
Na hiyo ni pressure.
Pressure ya wazazi. Jengako kitu hapa.
Na hiyo ilikuwa pressure. So kama kungekuwa na pressure 800 yote ingekunywa maji. Lakini nashukuru Mungu kama bati kako huko. Nilijengea hiyo tu. Shida ya wale bana bahana.
Wasichana.
Watoto wasichana.
Walilamba.
Hayo hao.
Ai, watoto.
Uliwasaidia.
Unaona watoto? Unaona watoto, unaona hapa?
Sura kali kali.
Nimelipia wengi nyumba.
Oh.
Rent.
Nyumba yenye na silali humu ndani.
Na malipo.
Silali ndani.
Kusaidia, roho ya kusaidia.
Roho ya kusaidia.
Yeah, Kristo.
Kwa hivyo tukisema mchungaji, sasa watoto useme wanatatu wako hapa. Watoto wanatatu wangapi? Tuseme 100 na boy child walikuwa kama ngapi? Ratio ilikuwa hiyo umesaidia sana wangapi?
Wasichana ama vijana? Nimesaidia wanadada, nimesaidia wengi.
Kama 9 to 1.
Wanadada.
9 to 1.
Yes. 9 to 1. So unajua mwanadada anakuja Mihona, anakuja analia. So akilia bwana, natoa 10,000.
Huruma ya mwanadada inashika sana.
Natoa 10,000 Nagongesha.
Nimeshika.
Napatia 10,000.
M-Pesa. Naweza kutoa.
Mnamtumia paka ya kutoa. Wengine okay, wengine nilikuwa nafikiria maybe tutaenda mbele.
Oh, ah.
Tutaendelea mbele.
Baada ya rent
So unajua vile unajifanyanga kuwa mzuri mzuri mzuri, alafu unakuwa mzuri.
alafu anakuintroduce boy.
Sasa nilipeana nikapeana hata nyumbani kwao sikujua.
Na hii saa wakati ambapo hii saa wakati ambapo unapeana peana girl child ukiwasaidia wazazi nyumbani na mandugu unatumatuma kikitu ama ni 500 tu?
Nilikuwa nawaangalia kidogo because unajua mi sikulamba kitabu sana. Kitabu yangu ilinyeshewa nikiwa class 4 ikararuka yote.
Kafikia akamalizia akarudi nyumbani.
Nikamalizia hapo. Bag na nikagraduate sasa nikakuwa personal man.
Uka graduate.
Balanga? Personal man.
Anje.
Aligraduate ukiwa fourth year class 4.
Yes. Yeah.
So ulikuwa graduate ukiwa fourth year.
Nikaenda paka 4th year.
Ya fourth year ya 4.
Lakini cha kushangaza
Yaani ilikuwa 844 akachukua 4 ya mwisho.
Bas, okay, tupoza hapo. Sasa bado tumebaki tu kwa field, wacha tukuje sasa kwa daktari. Daktari, sasa wewe ukakuja, nakumbuka the first time ile siku ulishinda Western Song Western Groove Awards.
Groove Awards.
Nilikuwa KICC. Sikuwa hata nimekujua. Wakasema and the Western Song of the Year Timothy Kitui.
Yes.
Sasa nashangaa Kitui aje?
Huyo Western.
Anatokea aje Western?
Kitui na Western aje? Nilikuwa nimekaa VIP mahali hapo.
Aha. Kumbe ulikuwa VIP kutoka zamani.
Nilikuwa hapo sijui VIP kutoka
Pia wewe unakaa uko na beautiful mistakes. Ulikuwa VIP kutoka zamani na
na bana naendesha tu gari ndogo, lakini Yesu ni Bwana.
Amen.
So hiyo siku was it 20, is it ni 2015?
2015. Yes.
Nakumbuka vizuri sana. Then from the alafu kwa aje sasa hapo ndio umeimba 14 years ndio ka
Sasa mimi nimeimba 14 years. Yes, mara ya kwanza nikashinda award. Sasa vile nilishinda hii award, ujue huyu ni mtoto wa Tolika. Yaani Tolika ni Dorcas.
Dorcas.
Sasa mtoto wa Tolika ulisimamishwa country yote ikaona wewe ndio winner.
Western winner.
Na mpaka nikakuwa media houses zikaniita interviews kila mahali.
Nakumbuka.
Okay? So nikaambiwa na ma DJ ya kwamba sasa wewe ni icon. Sasa wewe sasa wakati huo wakaniambia wewe tunakulinganisha sasa Emmy Kosgei ameshika Rift Valley.
Celebrity.
Sijui nani ameshika Central, sijui nani ameshika. Sasa wewe ndio Western sasa.
Mbuvi ako huko Ukambani. Wewe ni Western.
Sasa tunataka tupange event moja kubwa.
Event.
Akaniambia sasa wewe sasa you are a big name. Wewe usifanye vitu ndogo ndogo. Ndugu yangu Mungu alikuwa ameniinua, nimepata kibarua kidogo. Nafanya kazi hapa Westlands. Nilienda nikachukua loan, sema loan.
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 Nikaenda nikachukua loan 1.2 million. Sema 1.2.
1.2 million.
Sasa nikachukua hii loan nenda kuweka event Western. Nilipanga event moja mashuhuri.
Hiyo 1.2 million si jokes.
Na hiyo ni loan.
Ni loan.
Savings zangu ziko kando, ziko karibu 600,000.
Ujaongeza.
Hiyo ni savings 600,000 there.
Yeah. Tunaelekea 2 million naona.
Niliita wasanii wote wa gospel.
Wote. Kenya.
Kitale kitaeleweka. Niliita Mercy Masika, Daddy Owen, kina Dr.
Watajua kuna mtu. Masi Masika.
Ofweneke ndio MC.
Emi Kosgei nani?
Wote niliwaita, Evelyn Wanjiru alikuwa, kina Guardian, wote.
Evelyn Wanjiru nakumbuka.
Niliwalipia ndege.
Wale land.
Waliland.
Wapi?
Eldoret.
Eldoret International Airport.
Taxi, kila mmoja taxi VIP inamchukua, tukalipa hoteli ya kifahari Kitale Town.
VIP. Ki International.
Nikachukua Trans Nzoia Showground. Nikafunga event ndugu yangu.
Yes.
Sound ilitoka Nairobi.
Yes, ngoja.
Stage ilitoka Nairobi.
Unaenda haraka haraka daktari. Ngoja kwanza. Unajua unaenda haraka haraka pole pole. Hii sound ilitangulia tu kutoka Nairobi kwanza.
2 days before ilifungwa na siku mbili.
2 days.
Sound inafungwa.
Siku mbili ikifungwa.
Roadshow inatembea.
Inatembea before that time.
Posters zimemwagwa kama mchele.
Ni kama unataka kura.
Nakwambia Kitale tumekuja. Winner.
Winner. Wa
Sasa hiyo tumepanga event, nikaweka entry na kila kitu.
VIP umeweka pesa ngapi?
VIP kulikuwa na VVIP 2,000.
VVIP. VVIP 2000.
VIP 1,000.
Na ngoja kwa mtazamaji hapa penye anasema ni Kitale.
2015 25th October. Sitasahau.
Sasa kunywa juice.
Kitale.
Regular
VVIP ngoja. Tuende pole pole mtumishi. VVIP ni pesa ngapi?
2,000.
Alafu VIP 1000.
VIP 1,000.
Alafu raia nyingine ya kawaida?
Regular ni 500 ukikuja kwa gate. Ukinunua mapema 300.
Ndio.
Sasa Hapa Ni Kitale.
Hapo ni Kitale.
Niko na sniffing dogs ziko kwa gate. Niko na watu wa metal detectors wako kwa gate. Security imezunguka stadium. Walikuwa watu kama 130 some, au ni mabouncer. Club zote za Kitale mabouncer wamepata kazi. Wako kwa event. DC amenipea polisi. Alikuwa ameniambia ati event za kawaida tunapeananga polisi 8. Nikasema hapana, weka 24. Yaani polisi wale armed wakakuwa. Tukakuwa na standby courier service yenye itakuwa inabeba pesa ikipeleka kwa bank. Yaani ukiwa ikifika 100,000 Inaenda kwa bank.
Inaenda.
Nikaongea na bank.
Okay. Tuko Kitale.
Tuko Kitale.
Sniffer dogs ngapi mchungaji? Rudi hapa. Ngoja, sniffer dogs ngapi? Rudi.
Sniffer dogs. Okay, Tulikuwa tumetaka 12 lakini tulipata tu 7.
Ongelea hapa microphone.
Zilitoka Kisumu.
Oh, sniffer dogs. Moja ni pesa ngapi?
Wanaitwa umbwa wa kunusa.
Ongeza microphone juu. Ngoja kwanza. So kwa hivyo umbwa ni ngapi?
Saba.
Umbwa tulipewa 7. Tulikuwa tumetaka 12. Hizo tu ni za gate.
Mbwa moja ni pesa ngapi?
Mbwa moja ilikuwa inachajiwa around, ilikuwa inachajiwa sawa na askari. But sasa transport ndio ilikuwa bala sababu zilifika pia 2 days before.
Before.
Kunusa stadium peke yake tulilipa the previous day.
Na sikule.
Hiyo ni ya kufanya survey.
We. Aya.
Ya, nikafanyishiwa ilikuwa around 3000 and something per dog.
Per dog.
Per day.
Na uiti mbwa, huyo ni askari.
Ni askari. Okay, askari mmoja alikuwa analipishwa askari wa miguu 4.
Yeah. Kama Au alikuwa ni kama 3,000, ilikuwa 3,200 ama 3,600, karibu 4,000, yes.
Karibu 4,000.
Alafu kulikuwa na hawa wa metal detectors, sababu nilisema laini zitakuwa nyingi. Sasa hawa metal detectors entries zilikuwa sasa ya VVIP ilikuwa ya VVIP ilikuwa hizi, ukipita ndani yenyewe ina scan. Na Kitale hiyo ni ya kwanza inakuja.
Jai.
Imetoka
Ililetwa na pickup kutoka Kisumu. So hiyo ikawekwa, alafu kulikuwa na hawa wa kawaida, hawa wa kuchora zigzag kwa miili ya watu.
Kuchora zigzag.
Hawa walikuwa set 3 sasa. Na tukaweka pia sasa pale kwa VIP kukawa na security. So tukapanga event. So wageni wakafika.
Aya, sasa ngoja. Sasa hizo vitu zimekuja 2 days before, eh? Alafu sasa tunaelekea, sorry mtazamaji. Yesu ni Bwana. Sasa wasanii wako wapi sasa? Wako hoteli wamepumzika na ngoja.
Wengi wao hawana time. Wanachukuliwa siku ya event. Ndio wanachukuliwa Eldoret.
Oh, ni siku ya event.
Lakini kuna wale walifika the previous day, kina Pastor Dan M au walikuja the previous day.
Wapumzike kidogo. Wewe alikuwa hapa jana.
Alikuwa hapa. Huyo alikuwa Kitale. Huyo tuligwama na yeye huko mpaka
Ngoja ya kugwama baada. Tutakuja ya kugwama. Aha.
Sasa huyo alikuja, huyo nikawalipia hoteli. Sasa kuna hawa ambao walikuja wanachukuliwa na taxi, wanakuja straight kwa event.
On the
So kuna ndugu yangu ambaye alipumzika last year, tulienda kwake. So wote tukafika tukakusanyika huko kwake.
Wasanii wamekuja.
Tuliweka, my friend, convoy.
Convoy.
Convoy ilitoka mahali panaitwa Sinendet Kitale.
Sinendet.
Magari imefuatana.
Imetoka, hiyo ni wasanii.
Daddy Owen alikuwa na Mercedes Benz. Mimi nilikuwa na Toyota RAV4.
Nakumbuka.
Nimeunda bana. Unaona hiyo tairi inakuanga nyuma hiyo, inakuanga nyuma hiyo.
Yes.
Nimeunda cover, nimeweka picha yangu, Groove Award winner. Nimepiga salute namna hii.
Groove Award winner.
Nimeweka hapo. Tukafuatana magari, wasanii tajika. Tulipokaribia stadium.
Ngojea hapo.
Award winner.
Mchungaji uko kwa fielder.
Niko kwa fielder.
Mademu wanalipiwa rent kama nini na school fees.
Wasichana wanalipiwa rent na hata vijana wakilia, mimi nasukuma. Niko na pesa.
Na kutoa.
Na mabrother wa mademu.
Na sasa shida na mabradha wa mademu.
Mabra.
Sasa shida natoa
Wakishikwa wanaenda kutoa polisi.
natoa tu na iongezeki. Unajua biashara ni afadhali unafanya biashara unatoa na inarudi. So mi natoa tu na hiyo na sia.
Unajua Mungu atakulipa.
Sinajua niko na 800.
Atapata bibi.
800. Hiyo sio uko single.
800. It's a lot of money. Nilikuwa na msichana lakini pia alikuwa anafanya kazi nje.
Ni machu.
Sasa
Sasa wewe unaona hapa ndio utapata.
Sasa wewe ndio huyo nini nini una support nini nini.
Mi ndio huyo, sijasoma lakini niko nyuma ya wheel. I am the behind the wheel.
Behind the wheel, filter.
Yeah, filter.
Filda
Na
Jesus is Lord.
ya grey.
filter unaijua wewe? Unaijua ya grey. Anaijua huyu.
Sasa ndio hiyo.
Niko nyuma ya filter, sijasoma lakini Yesu ni Bwana. Lakini nimesoma driving.
Umesoma.
Muziki na kupumua tu hapo.
Muziki napumua tu bahana bikhala nyuma.
Muziki
Wasichana wamekaa hapa na yogurt.
na yogurt.
Na yogurt. Na hii mlija inaitwaje? Mnaitaje? Hii kitu inafurutanga kutoka hapa.
Straw. Straw.
Straw.
Wasichana uko tu hapa.
Wanakunywa tu.
Umenunua. Juu huwezi nunua pombe, hasa unanunua tu yogurt.
Sasa si ndio tunakunywa?
Oh, tukunywe tena kidogo.
Na hivi vitu vingine vya matunda. Hii matunda imewekwa sukari ya plastic. Matunda.
Oh.
Juice.
Juice wamekuchorea ati wameweka kwafa, wameweka avocado, wamemiximo.
Wamemix. Oh. Sasa tuko hapa.
Ndio.
Ikafika wakati sasa msichana ukaanza kudate date nini nini.
Tukaanza kudate msichana, nilidate msichana mmoja alikuwa anafanya kwa bank.
Banka.
Banka, yes.
Lakini wewe umefika form 4 ya
Yeah.
Form 4 ya lower.
primary.
Anafanya Churchill.
Anafanya Churchill na uko na filter.
Yes, nafanya Churchill kazi. Wewe unasema nini?
Filter kala gani?
Field
Rudia.
Grey.
grey.
Grey na umeweka sound. Na wasichana nyuma uko na yoga na straw.
Yes. Na yogurt. Huyo si Mungu.
Huyo ni Mungu.
Na mtu hajasoma, mwenye anaendesha hajasoma.
Na marashi inaning'inia hapa mbele.
Na marashi na
Bas. Mungu ni mwaminifu. Yes.
Sasa ikafika ukaelekea uka mambo ya mipango ya ndoa.
Tukadate date kidogo na huyo msichana, lakini sasa shida banka.
Banka.
Sijui kama ilikuwa shida ama ni Mungu hakutaka. Huyo naye alikuwa ananipeleleza sana. Juu angeniletea statement. Unajua sasa mtu anafanya bank anahitaji tu.
Oh, anajua pesa. Oh.
Anahitaji tu ID yako na ako nayo. Anaenda anaweka ta ta ta, inakuja yote. Ra, vile umetoa.
Ulitumia mtu wa nini nini nini.
So niliona tu mtu ameingia kwa nyumba na akarusha makaratasi kwa meza.
Ukashangaa kwa amenunua ploti nini?
Ananiambia hii ni nini?
Ukamwambia ni makaratasi.
Nikamuuliza, ni makaratasi.
M-Pesa transfer.
M-Pesa ulitoa 12, hapa ulitoa 38.
Inaweza kutoa.
Explain.
Na yote majina unajua inaonekana. Hii ni ya Neema Wanjiru, hii ni ya Akinyi, hii ni ya Vyambo.
Explain.
Na liaka kwa huko chini chini.
Bas. Explain. Nikashindwa ku explain. Because uta explain aje? Ulitoa that.
Na hii pesa yeye alikuwa ndiye anakupatia ama?
Hii ni yake ya Churchill.
No, pesa ilikuwa yangu.
Yeye ndiye oh,
Si nimekuwa nikifanya kazi Churchill. Churchill ananilipa na pia nafanya kazi nje nalipwa. Inaingia hiyo huku ni unajua kama ile streams. Kuna ile inapita hivi inapita tunamwaka Victoria.
Ikipita hivi.
So Victoria inaingia.
Yote imeingia account.
Victoria inaingia.
Inajaa.
800, 800.
Tatu.
Lakini unasahau hiyo 800 Ukitoa toa, unajua ukitoa 800 utoe 50 ijabaki 800, imebaki 750.
Ni 79950.
So ikaenda hivyo ikaenda hivyo, nikajipata nikienda kuangalia kwa account niko na 270.
Hata hiyo si mbaya.
600 Si hazijaenda mbali lakini ziko tu area
Imekunywa maji.
Ziko tu ndani ya watu.
area. Wameweka.
Ziko kwa tumbo.
Tumbo.
Wameniekea.
Wamekuwekea, watakulipa mbinguni.
Yes. Yes. Sasa si nikapanga ndoa. Sasa hiyo unajua sasa Churchill imeanza
Umeruka, ngoja huyu msichana akaamua kutembea.
msichana sasa nikamwambia kanyaga kubwa kubwa.
Huyu panga. Jua anakuchunguza na pesa si yako.
Anajua anapima pesa.
Nikamwambia wewe hata hujakuja kwa nyumba umeshaanza kuniambia explain.
Wewe umenipata kama niko na pesa.
Next play.
Na ukikuja kwa nyumba
Na niko na filter. Ai.
Alafu andenzite mundu musatsa mwanaume kutoka Uluyani.
Siku zangu za shida ulikuwa wapi? Siku zangu za shida ulikuwa wapi? Umekuja kama nimepata pesa.
Ulikuwa
So nikamwambia sister kanyaga kubwa kubwa. Akatukawachana.
Step big big.
Yes, yani yeah, step pick pick as you go.
Kumbe sister anajua anaacha mjinga.
Sister. No, si mjinga, anawacha mwerevu. So tukawachana na sister. So tulipoachana na sister baadaye nyuma kabisa kabla hata niende Churchill nilikuwa na huyu msichana mwenye ako sahi kwa nyumba yangu. Tulikujuania kwa kanisa mahali fulani kule Dagoretti Corner. So
Ukamwacha sababu
Tako.
Dagoretti.
ya 800.
Tako kona.
So sikumwacha, yeye ndiye alienda ng'ambo kufanya kazi. So kukuwa na simu wakati huo, lakini nilikuwa na namba yake, sikuwa na simu kabla huko nyuma. So wakati WhatsApp zilikuja ndio tukaanza kuongea. So kitu ya kwanza nilimwambia, wewe ndio mama ya watoto wangu. Na ujue yako ng'ambo.
Kwa WhatsApp ako ng'ambo.
Na sikuwa nimewahi mwambia ati ama ni mkate, unajua kukata. Sikuwa nimewahi muingiza box.
Kumkatia.
Kumkata. Sikuwa nimewahi mkata. Na sikuwa nimewahi mwambia chochote. So ndio nikamwambia, hey, we ndio mama ya watoto wangu. So akiwa huko tukaanza kupanga harusi.
Yaani umemwambia akiwa huko wewe ni mama wa watoto wangu. Hauja propose, yani umemwambia
Na nikaanza kupanga harusi.
Aliproposia hapo.
Aliproposia kwa WhatsApp.
Si ni Mluya amesha propose.
Niliproposia tu kwa WhatsApp.
Wewe ni mama ya watoto wangu.
Ni mama ya watoto wangu.
Ngoja apige magoti.
Na akili yenyewe.
Bas akasema we wacha hiyo joke yako. Wacha hiyo joke yako kabisa. So nikamwambia si joke.
Hii si Churchill.
This is serious.
So akaomba huko, si unajua wanakujanga after sijui 2 years.
Macomedian hao.
Akaomba akakuja aone kama ni ukweli.
Ruhusa. Ukweli.
Kumbe hajamaliza contract, si unajua lazima uclear. Kumbe amekuja tu one month arudi tena. Sisi akakuja nikamwambia, akasema kama ni ukweli unanipenda na mimi ndio mama ya watoto wako, wait. Akaenda tena akakonga mwaka ingine mbili. Sasa vile alienda, sasa ndio mimi naye nikaingia Churchill. Sasa hapo ndio
Sasa miaka 2
Oh, mlijuana kabla
ya Churchill kabla kabisa. Sasa si ndio unajua mawimbi ikikuja inakuja na uchafu yote. Sasa huyo msichana mwenye alikuwa anaangalia account, huyo ni mawimbi na uchafu ya, but nilistahimili.
Statement. Mawimbi.
Huyo ni mtoto wa moto.
Yesu ni Bwana.
Si, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Sasa ndio tukapanga harusi, tukafanya harusi, lakini nilifanya harusi na shida.
Ngoja kwanza. Hii harusi nataka ugusie kidogo.
Niko
Sasa tunakuja kwa harusi, sawa?
Sawa.
Mchungaji, mimi tumekwama kwa gari yako RAV4 iko katikati ya makina Evelyn Wanjiru, Daddy Owen ako na Mercedes Benz, wako kwa msafara, tunaenda kwa event kubwa.
Yes.
Kitale 2000.
Kitale. Ongelea kwa microphone. And 15.
2000 VIP.
Yes.
VIP ticket in 2000 na VIP 1000 na regular others 3, 500 Kitale.
Others 1000 or 500.
Sasa tukakuja sisi hao tukapiga kona, tukapita kwa DC hapo, tukakuja tukaingia. Tunaingia stadium. Kufika pale kwa gate, nikajiuliza, kwani waliingia haraka aje? Sababu nimefika kwa gate haiko busy sana. Nikasema mama wamestopisha sababu sasa sisi wenyewe kwanza tuingie.
Mwingie kwanza.
So tukaingia tukapiga vile tulipiga kona ya kuelekea mahali stage iko. Mahali nilifunga stage pale. Niliangalia hivi. Nikajiuliza kama leo ndio tarehe 25
Ama mmekuja jana.
ama tumetangulia. Mpaka nikasema by the way ni saa ngapi? Sasa hapo kusonga kwa stage nikaona watu walikuwa wamesimama hapo wachache kama wanafunzi wa shule hivi ya nursery, yani tuka shule tu kadogo. Na nikiangalia vizuri ni kama nawajua wote sababu wengi ni familia.
Hao ni makuzo nyume invite na security ni family.
Hiyo familia kwanza nilikomboa basi. Nilikomboa basi wabebe kutoka nyumbani. Sasa hata hawajalipa. Hao waliletwa kukuja kunipokea.
Ukiangalia unaona wanyonyi ndio ule kuzo.
Uruzali Masake.
Ngozana.
So nikaingia, nikaenda tukapaka. Ofweneke alikuwa mtu wa kwanza akakuja kwa gari. Akaniambia, my brother, you'll have to make a very difficult decision here. So nikashindwa, akasema you might have to open watu waingie bure. Mimi huko nje ati you might have to open watu waingie bure.
Ongea kwa sauti. Ati mama. Ufunguliwe tuingie.
Ofweneke ananiambia. Nikamwangalia ni kama yeye ndiye amefukuza watu. Nikamuuliza, hao watu wenyewe huko nje umewaona wako huko?
Wewe.
Sababu hata huko nje wenye anasema waingie bure hawako. So nikasink, nikaangusha kiti. Nikaangusha kiti, nikalala. Evelyn alikuja, Evelyn alikuwa anakuja ananiambia, my brother, hii event imesucceed.
Amen.
My brother, hii event iko sawa. Mimi naangalia hivi, yani niliisha kabisa, sababu sasa saa hii ninaangalia watu wenye wako hapa 90% wako kazi. Wanafaa walipwe jioni. Yaani watu wenye unaona hapa au wako kazi. Watu wa security ni wengi kuliko crowd yenye imekuja. Na hao pia position yenye waliambiwa wamesimama hapa. Mwenye aliambiwa wamesimama huko, wamesimama, they are guarding nothing. Wamesimama hivi tu wameangalia huko, wamezunguka stadium.
Na umbwa zimechomwa na jua hata hazijanusa kitu.
Ziko huko nje zimelala sasa tu, zimelala chini zinafanya mkia hivi. So event wakati ilifika jioni sasa Daddy Owen ameperform. Mimi mwenyewe nilishindwa hata kuperform. Mama yangu ndiye alikuja akaniambia, sisi vile tumekuja, sisi tumekuja kukuona wewe ukiimba. So sisi jikaze utuimbie sisi. So ile sauti ya mama nikajitoa bana.
Mama.
Nikajikaza nikaimba wimbo moja. Wakafurahi, wakafurahi. Daddy Owen akaja akaimba. Sasa Masika ndiye alikuwa anafunga show. Nao walinitia moyo sababu waliperform. Na yeye sasa alipoperform, kumaliza kuperform, sasa ndio reality ika down. Ya kwamba Event imeisha.
Jioni imefika.
Sasa ile security yenye nilikuwa nimehire, it became my insecurity. So sasa wanataka kulipwa na sina pesa. So gate collection ilikuwa 32,000.
Security.
Gate collection.
Yenye nilikuwa nimeweka courier service itapelekanga bank. Ilikuwa 32,000.
US dollars.
32,000 Kenya shillings, 1 2 3 4 5.
32.
Na wenye wana collect wenyewe sijawalipa. Na waliona tu vile kumeenda, walijilipa. Walinifikishia I think around 24,000 ama kitu kama hiyo.
Oh, hizo za June zao umeshajilipa.
Yenyewe tulielewana nitawalipa, walijua hapa kimeumana, walitangulia tu wakatoa.
Wakakuletea wakasema au usitulipe.
Ndio hii balance.
Sisi tume tikiti zenye tuliuza ndio hizi. Tikiti ningali nazo kwa nyumba zingine mpaka saa hii. Niliprint tickets. Yaani pesa yenye nilispend kuprint tickets, hata hiyo peke yake haikurudi. Kuprint tickets. Hata hiyo peke yake haikurudi. So ikafika jioni, mimi mwenyewe kutoka hiyo stadium I was smuggled out. Ilibidi niache gari yangu sababu wameijua.
Kwanza iko na nini hapa nyuma?
Iko mpaka na jina na bana. Sasa hiyo nikiona hata hiyo bana nimeichukia. Sababu kwanza mvua ilikuja tena ikanyesha, ikabidi nikomboe hema. Yaani watu wenye walikuwa hapo wote walitosha kwa hema moja. Tukaingia kwa hiyo hema. Tukangoja. So ilibidi niwekwe kwa kagari fulani, nitoroshwe, nikapea kijana yangu mmoja gari yangu akaenda nayo. So ikabidi hiyo 24,000 nimebaki nayo, niliita watu wachache wa security. Wale wanakaa wabaya sana. Niwalipe wanichunge mimi kutokana na wenzao. Sasa hao ndio walikuwa wanazuia wengine wakanitoa by force. So nikafichwa fichwa nikatoka. Sasa ujue hoteli kubwa yenye nilikuwa nimelipa yenye tulikuwa tunalala, hiyo imeisha.
Hiyo imeisha hiyo siku.
Sasa hatuna pa kwenda kulala. Tulitoka hapo tukaenda kwa kahoteli kengine kako huko chini. Yaani si hoteli. Lakini imeitwa hoteli. So tukaenda huko na sasa Danem nikafikiria huyu ndugu nimweke kwa matatu kweli. Nikamwambia unaweza vumilia turudi wote Nairobi. Akasema ni sawa. Tulivumilia na yeye, tulikuwa tunaenda na yeye huko. Yeye ana huu ushuhuda. Hata fuel ya kurudi Hatuna.
Hamna.
Nilikuwa naenda kuomba, kuna dada yangu hapo hiyo Kitale anaitwa Jackie Wanyama, naenda nawaambia.
Najua Jackie Wanyama.
Naenda kuambia nisaidieni mafuta.
Microphone hapa.
Nisaidieni mafuta nirudi Nairobi. Sasa nikasaidiwa. Nikarudi Nairobi. Nililipa hiyo loan miaka ngapi?
5.
Yesu ni Bwana.
Yes.
Ukalipa loan miaka 5. Sasa tutarudi kwako tukimalizia hapo. Sasa tumepata story. Mchungaji, tutaanza na harusi saa hii.
Yes.
Sasa ukaanza kupanga okay, hii mipango ulikuwa na mabeste zako, what was in your mind? Ulikuwa unaona watakuja ama ilikuwaje?
Of course, hiyo ni jina kubwa. Mchungaji.
Na mtumishi.
Mchungaji ameperformia president. Nani ajui mchungaji na mtumishi? So tukapanga harusi siku ya kwanza. Tulikuwa watu around 48. Unaona wale wanakujanga meeting ya kwanza.
Meeting ya kwanza.
48 around 50 hapo.
Hope ukaona hizi ni pesa.
Na wakasema wao kila mtu atatoa 7,000.
7,000 times 48.
So nikapiga 7,000 hata times 240.
Hawa nane wacha wasitoe.
Wacha tu because unajua hata kwa mahindi kuna ile inaharibikanga.
Comedians wamekuja. Ma celebrity.
Comedians. Yes.
Kwa hiyo 280 iko.
280.
280 iko. Sana mimi nikasema wacha basi tusukume harusi kwa ya 538 because pia mimi nilikuwa na pesa kidogo.
Kidogo.
538 tukapanga. Haya, si unajua mkikutana mnasemanga haya sasa bwana harusi na bibi harusi
Nyinyi
ni nyinyi mmetuita hapa. Kala ni gani?
muko na nini?
Kala ni gani? Tukasema kala ndio hii. Tukaanza meeting. Meeting kwanza. Si sasa hii ni meeting ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili. Ya pili watu walikuja watu half.
24.
20 something.
20 something.
Hey. Haya, hawa watu wamekuja. Si unajua hii hall na tunafaa kulipia. Si unajua hapa Tumaini.
Yes.
Tumaini na tumatumbo najua hapo.
Nende hapo corner something. Corner house. Mnalipanga hizo hall either 1800 ama 17 ama 2000.
Ama 17.
Inalingana venye mko. Haya, si tumemaliza meeting. Kuna hiyo kitu mnaitanga chairman what?
Chairman's kitty.
Chairman kiti. Bandu baru 30 coins.
20 bob 40.
20 bob 30, mtu anasema hii ingine nimepaki nani ya fair. Oh, mimi naenda paka Rongai. Oh, mimi naenda paka
Maselebu anakaa Rongai sana.
Kapangwale. Kayole. Haya, hesabu hesabu hesabu. Wa. 7
340.
Ichafika 500. Haya, kwa mfuko enda ulipe
Pause.
Landlord.
Instagram.
Mimi hapa penye tuko, mi ndio popular. Hapa penye tuko, sometimes it is good to just look back and know that we are only as good as what God makes us.
Wow.
Ya kwamba yani sisi ubora zaidi ambayo tunaweza fikia ni ule ambao Mungu ametuwezesha. So ili na mimi nashukuru Mungu, by the way, for that experience, na ningependa pia kutia moyo mtu ambaye amepitia pale ambapo nilipitia, ya kwamba saa hizi I'm able to thank God for that experience. Maana imenifundisha humility. Imenifundisha kujua kwamba baraka yote niko nayo ni Mungu amenipea. It is not because I'm great. Na saa hizi ninaelewa nikiona msanii ambaye anajulikana sana amelala njaa ama amefungiwa nyumba, ninaelewa.
Unaelewa.
I now know that there is no relationship between your followers on Instagram and your account.
And